Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, darsa ya jana ilikuwa ikizungumzia masala ya tauba. Darsa ya jana ilikuwa yataallaq, yafungamana na masala ya tauba, masharti ya tauba. Tukaelezwa kwamba masharti yako matatu, lakini kama dhambi alilolifanya mtu linataallaq, linafungamana na haki ya mtu, basi kuna sharti jingine la nne linaongezeka. Sasa kwa nini toba? Limadha tauba? Kwa nini tauba? Kwa nini hasa kuna umuhimu wa watu kutubia kwa Allah Subhanahu? Tauba, ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka tauba kwetu sisi, tutubie kwake yeye, turejee kwake yeye, ili aweze kutufutia sisi madhambi tunayoyatenda. Kwa sababu gani tufutiwe madhambi? Ni kwa sababu madhambi na maasiya yanadhuru. Madhambi na maasi anayoyafanya mtu huwa yanadhuru. Anasema Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa, anasema famimma yanbaghi an yu'lama. Maneno haya anayasema Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa anasema famimma yanbaghi an yu'lama, miongoni mwa mambo ambayo yatakiwa kujulikanwa, miongoni mwa mambo ambayo watu wanatakiwa kuyafahamu, mambo ambayo yatakiwa kujulikanwa ni kwamba anna dhunuba wal maasi tadhurru. Haya ni katika mambo ambayo yatakiwa yajulikane kwamba madhambi na maasi huwa yanadhuru. Yaani yale madhambi unayoyatenda, yale maasi unayoyafanya, unatakiwa uelewe kwamba yale maasi na madhambi huwa yanadhuru.
Na Sheikh asema wa anna dararaha fil qulubi, na kwamba hayo madhara ya maasiya na madhambi katika mioyo ya wanadamu, asema kadharari sumumi fil abdani, ni sawa sawa na madhara ya sumu katika miili. Subhanallah. Katika mambo ambayo watu hivi leo wanayapuuza ni maasiya. Tena huenda ikafikia daraja mtu amwasi Allah subhanahu wa ta'ala huku afurahia katika yale maasiya. Sasa katika mambo ambayo yatakiwa yajulikane ni kwamba anna dhunuba wal maasi tadhurru, madhambi na maasiya huwa yanadhuru. Wa anna dararaha fil qulubi, na kwamba madhara ya maasiya na madhambi katika mioyo ya wanadamu, asema kadharari sumumi fil abdani, ni sawa sawa na madhara ya sumu katika miili. Chukua leo wewe sumu ya panya, jifanye kwamba wewe sasa huwezi kudhuriwa na sumu. Chukua sumu ile kisha tumia, weka kwenye chakula, kula, uone itakuwaje. Sasa hayo yatakayotokea ndiyo sawa sawa na yale maasi. Ukifanya maasi, jua ni sawa sawa na mtu anayetumia sumu. Tena madhara haya ya madhambi, maasi, madhara yake ni makubwa kuliko hata madhara ya sumu. Famimma yanbaghi an yu'lama, miongoni mwa mambo ambayo yatakiwa yajulikane ni kwamba anna dhunuba wal maasi tadhurru, ni kwamba madhambi na maasi huwa yanadhuru. Wa anna dararaha fil qulubi, na kwamba madhara ya madhambi na maasi katika mioyo ya wanadamu, kadharari sumumi fil abdani, ni sawa sawa na madhara ya sumu katika miili. Ndugu zangu, maasi huwa yanadhuru sana mioyo, na ikumbukwe kwamba mwili wa mwanadamu huwa unaongozwa na moyo. Yaani tunapomzungumzia mwanadamu mara nyingi tunazungumzia ule moyo wake, moyo wa mwanadamu, kwa sababu mwili wako wewe ukiuangalia ni sawasawa na gari tu, lakini moyo ndio sawasawa na yule dereva yule anaendesha gari, akitaka liende huku linakwenda, akitaka liende huku hivyo. Sasa moyo huu ndio haswa mtu atakiwa autilie umuhimu moyo wake. Bali ninyi mwafahamu hadithi ile, hadithi maarufu kabisa, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, mwishoni mwa hadithi asema, ala wa inna fil jasadi mudgha, fahamuni ninyi kwamba katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama, mudgha, kipande cha nyama, idha salahat, pindi kikitengamaa, kikikaa vizuri hicho kipande cha nyama, salaha aljasadu kulluha, mwili wote unatengamaa, mwili wote unakuwa sawa sawa. Lakini wa idha fasadat, na pindi kikiharibika hicho kipande cha nyama, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fasada aljasadu kulluha, mwili wote unaharibika. Kipande gani hiko cha nyama? Asema ala wahiya alqalbu, kipande chenyewe ni moyo. Kwa hivyo moyo ukitengamaa, moyo ukikaa vizuri, na mwili wote unakaa vizuri. Moyo ukiharibika, na mwili wote unafanya nini? Sasa moyo huwa unaharibiwa na nini? Moyo waharibiwa na maasi na madhambi. Bali pana hadithi imekuja, in sahha alhadith, kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha aznaba alabdu, pindi mja anapotenda dhambi, tanaqata fi qalbihi nuqtatun sauda, hupatikana katika moyo wake nukta nyeusi. Ani ukimwasi Allah subhana, Pale kwenye moyo inapatikana nukta nyeusi. Fa idha zada, akizidi mtu kumwasi Allah subhana, izdadat niqat, zile nukta nyeusi zinazidi kwenye moyo, kwa zitazidi kwa mujibu wa wewe namna unavyomwasi Allah subhana. Kisha sema fa intaba, kama huyo mwanadamu akitubia kutokana na hayo maasi aliyoyafanya yakasababisha nukta kuwa nyingi nyeusi katika moyo wake. Fa intaba, kama akitubia huyo mwanadamu kutokana na hayo madhambi na maasi, asema saqulat, ule moyo wake ule unaswafishwa, zile nukta zile zinafutwa kule kwenye moyo wake, moyo unakuwa safi. Wa illa, asipotubia kutokana na yale maasi, akaendelea kutenda madhambi, akaendelea kumwasi Allah subhanahu, anasema izdadat niqati hatta ta'alu qalbaha, zile nukta huwa zinazidi mpaka zinaufunika moyo wake, moyo unakuwa hauonekani, linaonekana dude tu hivi jeusi. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhalika ranu, na hiyo ndiyo kutu alladhi yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi, kutu ambayo Allah anaizungumzia ndani ya Qur'ani akisema kalla, sivyo hivyo, bal rana ala qulubihim, bali kumekuwa na kutu katika mioyo yao. Bal rana ala qulubihim, bali kumekuwa na kutu katika mioyo yao, makanu yaksibun, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma katika madhambi. Tena dhambi nukta, dhambi nukta nyeusi. Mwisho wa siku sasa moyo unakuwa hauonekani, umefunikwa na kutu hivi. Moyo unakuwa mgumu, hata ukiambiwa ya Allah na mtume huelewi wewe, kwa sababu moyo wako umekuwa na kutu. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ayuha nnasu ibadallah, wa mimma yanbaghi an yu'lama anna adh-dhunuba wal ma'asi tadurru wa anna dararaha fil qulubi kadharari sumumi fil abdan. Hili ni jambo ambalo mtu anatakiwa aelewe. Madhara ya maasi na madhambi katika moyo ni sawa sawa na madhara ya sumu katika mwili. Wa illa, kama haya maneno siyo kweli, haya maneno niliyoyasema haya kwamba madhara ya madhambi katika moyo ni sawa sawa na madhara ya sumu katika mwili, kama maneno haya si kweli, si sawa, fa akhbiruni, hebu nyinyi nifahamisheni, malladhi akhraja iblisa min malakuti samai, ni kitu gani kilichosababisha Ibilisi alayhi laana akatolewa katika ufalme wa mbinguni? Tunajua Ibilisi kabla ya kulaaniwa alikuwa mbinguni, sio? Katika ufalme huko wa Allah subhana, alikuwa ana rehma nyingi kapewa na Allah subhana, alikuwa amekurubishwa, yuko karibu na Allah subhana kutokana na ibada alizozifanya. Lakini hebu niambie, mpaka akalaaniwa Ibilisi, malladhi akhraja iblisa min malakuti samawati, ni kitu gani ambacho kimemtoa Ibilisi katika ufalme wa mbinguni? Wataradahu walaanahu, kipi kimemfanya Ibilisi afukuzwe huko na alaaniwe? Wabudila bilqurbi bu'da, kipi kilichomfanya abadilishiwe ule ukaribu aliokuwa nao kwa Allah kuwa mbali? Wa birahmati laana, kipi kilichofanya abadilishiwe zile rehma alizokuwa nazo kuwa laana? Wa biljamali qubha, kipi kimesababisha ule uzuri aliokuwa nao ubadilishwe kuwa ubaya? Wa biljannati naran taladda, kipi kilichofanya abadilishiwe pepo kuwa ni moto wenye kuunguza na kuwaka? Wa bilimani kufra, kipi kilichofanya imani yake aliyokuwa nayo ibadilishwe kuwa ukafiri? In hiya illa dhunubu wal maasi, hakikuwa ni kingine, sababu ni madhambi na maasi. Ni madhambi na maasi. Angalia namna maasi yalivyomdhuru, alichokuwa akikifanya chote kikabadilishwa kutoka katika uzuri kwenda katika ubaya, sababu ni maasi na madhambi. Alipoumbwa Adam alayhi salam na ikatolewa amri kwamba wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, Allah anawaambia malaika msujudieni Adam alayhi salam. Fasajadu, malaika wote wakasujudu, illa iblisa aba wa kana min wastakbara wa kana min alkafirin. Ibilisi yeye alikataa, akagoma, akajikuza, akafanya kiburi na akawa wakana minal kafirin, akawa ni miongoni mwa makafiri. Sasa kwa sababu ya kukataa amri ya Allah subhana ya kumsujudia Adam, yakabadilishwa yale yote aliyokuwa nayo kuwa mabaya. Sijida moja tu ya kumsujudia Adamu, eh? We na mimi leo tunagoma sijida ngapi? Swala ngapi zinatupita? Huyu ni swala moja, ni sijida moja, eh? Tena ya kumsujudia nani? Adam. Wewe sijida ngapi unaziacha tena za kumsujudia Allah? Ani ana hali mbaya zaidi hapo. Sasa haya yote haya ni madhambi na maasi. Lakini kadhalika, wama alladhi aghraqa ahla al-ardi kullahum, ni jambo gani lililosababisha kuzamishwa maji watu wote wa ardhini? Hatta ala al-ma'u fawqa ra'si al-jibal, mpaka maji yale yakapanda juu ya milima. Mmesoma kisa cha Nabiullah Nuh alayhi salam, maji yale yakapanda juu ya mlima. Wama alladhi sallata ar-riha al-aqima ala qaumi Ad, ni jambo gani lililopelekea watu wa Adi wale kupelekewa upepo wenye kuangamiza na kukata vizazi vyao? Hata alqatuhum mauta, mpaka kifo kikawatupa wao, ala wajhi al-ardhi, juu ya ardhi, kaannahum ajazu nakhlin khawiya, ni kana kwamba namna walivyokufa ni vigogo vya mitende vitupu ambavyo vimeangushwa chini. Jambo gani lilisababisha hali hii kutokea? In hiya illa dhunubu wal maasi, hakikuwa ni kingine, ni madhambi na maasi. Sasa utakataa vipi wewe kwamba maasi na madhambi hayana madhara yoyote, kwamba mtu akitenda tu anaona burudani? Bali mmoja katika ulama anasema lam adhnabtu ma asaitu Allah subhanahu wa ta'ala illa wajadtu athara dhalika fi dabbati. Subhanallah, asema mimi sijawahi kumwasi Allah subhanahu, isipokuwa kila nilipokuwa na muasi Allah nilikuwa naiona athari ya hayo madhambi kwa mnyama wangu. Sikiliza maneno. Usafiri wao wa zamani ulikuwa sana sana ni punda, sio? Punda, na Mtume alishawahi kupanda punda, Tena kapakiza na abiria nyuma. Punda, unajua punda? Kapanda punda, kapakiza na abiria. Wewe unaona punda tena ni Kwa na punda wako mwenyewe usafiri wako mjini hapa. Punda. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo madhambi yanadhuru, maasi yanadhuru. Na kwa nikizungumzia punda kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupanda nini? Aliwahi kupanda punda. Tena kapakiza na abiria. Sasa usafiri wa zamani ulikuwa ni wanyama kama hao, punda, farasi, ngamia, ndo usafiri wao, ndo vipando vyao vilikuwa hivi. Sasa anasema huyu bwana huyu mmoja katika wanazuoni, mimi sijawahi kumwasi Allah isipokuwa kila nilipokuwa nikimwasi Allah naona athari ya yale maasi ya kwa mnyama wangu. Wakati mwingine naweza nikamchukua mnyama wangu nimempanda, sasa niendelee na safari, naona tu ule mnyama mara tu analeta visirani tu, wakati mwingine sio anidondoshe, wakati mwingine anagoma kwenda, najua ala, hivi nimemwasi Allah kwa lipi hasa hizi siku hizi? Anakaa anafikiria, anakumbuka, kuna kitu fulani nilifanya, analeta istighfari, mnyama anaendelea na safari. Sasa wewe maasi unayoyafanya, yale mambo fulani fulani kwenye maisha, vikwazo vikwazo, wakati mwingine tu mambo hayaendi, Wewe unajua ni athari ya nini hiyo? Kaa jitafakari, lete istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah msamaha ili aweze kukusamehe yale ambayo umeyafanya kwa kufahamu na yale ambayo mengine umeyafanya hali ya kuwa hufahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kujua wewe maasi unayoyafanya athari yake itakuijia katika mlango upi. Wama alladhi rafa qura lutiyya, ni jambo gani lililopelekea kunyanyuliwa mji wa Nabiyullahi Lut alayhi salam? Hatta sami'at almalaikata nabiha kilabihim, mpaka malaika wale waliokwenda kuuangamiza ule mji mpaka wakasikia sauti za mbwa wao. Subhanallah, mji unaangamizwa mpaka hao malaika waliokuja na hiyo adhabu wanasikia sauti za mbwa wanabweka. Thumma qalabaha alaihim, kisha ule mji ukageuzwa, huku juu kukawa chini na kule chini kukaja juu. Yani Allah anataka itoharishe ardhi yake, maanake wale watu walikuwa wanafanya maasi ya mabaya kweli kweli. Allah anataka itoharishe ile ardhi, hii ardhi ya juu sasa maasi ya namna, Allah akaona huku juu kugeuza, yani ardhi sijui mnaelewa maneno, yani huku juu kukawa chini, kule chini kukawa. Duniani hapa hapa liwahi kutokea hivi. Waqalabaha, ardhi ile ikageuzwa, fajala aliyaha safilaha, ikajaliwa juu yake kuwa chini. Faahlakahum jamia, kisha Allah akawaangamiza wale watu wote waliokuwa mle. Thumma atba'ahum hijaratan minas sama, kisha wakafuatiwa na mawe kutoka juu, kutoka mbinguni. Fajamaa alaihim min aluquba, Allah akawakusanyia wao katika adhabu mbalimbali. Ma lam yajma'ahu ala ummatin ghairihim, adhabu ambazo hakuwahi kuwakusanyia watu wengine katika nyumba mbalimbali. Kilichopelekea ni nini? Ule mji kuangamizwa mpaka malaika wanasikia sauti za mbwa, mji ule ardhi ikageuzwa juu kuwa chini, chini juu. Kilichopelekea mpaka hili Allah akalileta ni nini? In hiya illa dhunubu wal maasi, sababu ni madhambi na maasi. Sasa kama hawa walikuwa wanapewa kama hayo adhabu na mateso kama hayo, Allah alikuwa anawaonjesha adhabu kama hizo kwa sababu ya maasi na madhambi. Swali la kujiuliza, je, mimi na wewe hatutendi madhambi? Mimi na wewe hatumuasi Allah subhana? Kama tunamuasi Allah, kama tunatenda madhambi, tunajiaminisha vipi kwamba sisi hatuwezi kuadhibiwa? Kama wapo waliotutangulia waliadhibiwa kwa sababu ya madhambi, vipi sisi tusiadhibiwe kwa sababu ya madhambi na maasi? Na sababu zilizokuwa zinapelekea sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Allah asituletee adhabu, sababu ziko mbili tu, Allah amezizungumza ndani ya Qur'an. Hizo sababu zikiondoka, adhabu itawaijia muda wowote ule. Sasa hizo adhabu, hizo sababu hivi sasa zipo. Allah anasema ndani ya Qur'an hivi, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa nini umma wa Nabii Muhammadin walikuwa hawaletewi adhabu kama hizo? Sababu ni hizi hapa. Allah anasema ndani ya Qur'an, wama kana Allahu liyu'adhibahum, Allah hakuwa ni mwenye kuwaadhibu hao watu wako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anta fihim, hali ya kuwa wewe Mtume Muhammad upo kwao. Kwa sababu ya kwanza iliyokuwa inapelekea tusiadhibiwe sisi kama nyuma zilizopita ni kwa sababu Mtume Muhammad alikuwa yupo, hivi sasa kafariki. Sababu ya kwanza ipo haipo? Imeshaondoka. Imeshaondoka, Mtume si yeshafariki. Kwa hiyo sababu ya kwanza haipo. Twende kwenye sababu ya pili. Wama kana Allahu liyu'adhibahum, Allah hakuwa ni mwenye kuwaadhibu watu wako wewe Mtume Muhammad, wahum yastaghfirun, na hali ya kuwa wanaleta istighfari, wanaomba msamaha. Istighfari zipo basi. Yaani sababu ya sisi kutokuadhibiwa mtume kuwepo kwetu sisi. Sasa hivi yupo?
Sababu ya pili ni watu kuleta istighfar. Istighfar zipo? Kama hazipo maana yake adhabu hizo ikaja muda wote. Sasa haya ambayo tunayaona, mara mvua hamna, mvua siku zinafanya fanyaje? Ukitembea wapi huko unakuta mahindi yamekauka kabisa, mabua, wengine wameachia mpaka ng'ombe zinakula. Sasa wewe unajiaminisha vipi kwamba sio adhabu? Naambia unajua ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, tabia ya nchi imefanya nini? Tabia ya nchi ndio hii. Na ni mnajua tabia ya nchi? Unajua sasa hivi kutokana na tabia ya nchi. Eti Sheikh, wewe tabia ya nchi ni ipi? Haya mabadiliko yanakuja kwa sababu ya mikono ya wanadamu. Yale ambayo wanadamu wanayafanya, Allah subhana anawaletea adhabu mbalimbali kwa namna ambayo wao la yashurun, hawatambui. Wanasingizia tabia ya nchi. Nchi imefanya nini? Wama alladhi arsala ala qaumi Shuaib sahaba aladhab, kitu gani kilichopelekea kwa watu wa Nabiullahi Shuaib kule Madiana kule alipokimbilia Nabiullahi Musa alayhi salam. Musa baada ya kumuua yule bwana kule Misri, na akaambiwa kwamba watu wanakufanyia vikao ili wakuue wewe, kimbia wewe, toka. Ikabidi atoke kule Misri, hajui hata anaelekea wapi, kaelekea huko, anaelekea Madiana. Kule kulikuwa kuna nabii, kuna mtume alikuwa anaitwa Shuaib. Imekuja ndani ya Qur'ani, walamma warada maa Madiana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun. Alipofika pale kwenye yale maji ya watu wa Madiana alikuta wajada alayhi umma ay jama'atan minan nas, alikuta kundi kubwa la watu yasqun, wananyosheleza wanyama wao. Tumeelewana vizuri? Sasa kule kwa Nabiullahi Shuaib alipokimbilia Nabiullahi Musa kule, wale watu wa Nabiullahi Shuaib nao walikuja wakaangamizwa, waliangamizwa wale. Sasa kilichopelekea wale watu wa Nabiullahi Shuaib waangamizwe, sahaba la adhab, tena wale walipelekewa tu wingu la adhabu. Kama hivi watu wanatamani mvua na nini, Allah anaweza akaleta tu wingu fulani hivi, watu mvua hiyo wanafurahi, kumbe adhabu mle mle. Iyadhan billah, Allah atuepushe na adhabu kama hizo. Falamma sara fawqa ru'usihim, lile wingu lile ambalo wao walikuwa wanaona ni sahaba rahma, wingu la rehma la mvua lilipofika juu ya vichwa vyao, sasa wanaliangalia hapa juu ya utosi hapa. Anasema falamma sara fawqa ru'usihim amtara alaihim naran talazza, Allah aliwanyeshelezea wao mvua ya moto unaowaka. Adhabu ile ni moto, moto unaowaka, adhabu hasa. Wama alladhi khasafa biqaruna, hebu niambieni nyinyi, ni jambo gani ambalo lilipelekea Karuna akazamishwa chini? Sio yeye tu, wadari, pamoja na nyumba yake, wa malihi, na mali zake, wa ahlihi, na watu wake. Karuna huyu alikuwa ni katika watu wa Firaun. Siku moja katoka, na wanasema huyu alikuwa ni tajiri, bali wanasema funguo zile za godauni la mali zilikuwa zinawaelemea watu 40, yani kuzibeba inakuwa changamoto. Sio wewe mmoja, watu, kundi la watu linashindwa kubeba funguo za. Katoka siku moja kavaa manguo yake hivi anaburuza chini kwa kiburi, Nguo zinaburuza, afanya kiburi. Allah alichokifanya pale pale akamkamata pale kumwadhibu, kamzamisha chini. Chini, yani anadidimia kwenda huku. Wallahu aalam, sio kafika wapi. Huku anadidimia kwenda chini. Kwa sababu ya nini? Kiburi, shekhe, na maasi. Sisi leo hatufanyi kiburi. Na kiburi ni nini? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafasiri mwenyewe kiburi, anasema al-kibru huwa batrul haqqi wa ghamtu nas.
Kiburi ni kuwadharau watu, ni kupinga haki. Batrul haqi, kupinga nini? Wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu. Unamuona mtu hivi, unamwangalia hivi, huyu yani unamuona hana maana yoyote, hana maana yoyote huyu. Sasa hata kama ni mdogo, kwa nini usimdhanie kheri kwamba midhali huyu ni mdogo, mimi ni mkubwa kwake yeye, manake mimi nimezaliwa kabla yake, manake hata kwenye madhambi inaonekana na madhambi mengi kuliko huyu mtoto. Kwa nini usione kwamba wewe ndio una madhambi mengi kuliko yeye? Au kama ni mkubwa wako, kwa nini usimdhanie mazuri kwamba kukuwa huyu ni mkubwa wangu, huenda huyu amemwabudu Allah kwa miaka mingi kuliko mimi. Hata kama unamuona ni toi kabisa, yani hana kitu, yani mbumbumbu wanaita zuzu wenyewe, sijajua kama ni sahihi sana, lakini unaona huyu hamna kabisa, mdhanie basi kheri. Huyu bwana huyu anamwasi Allah subhanahu, lakini anamwasi Allah kwa ujinga wake. Lakini mbona mimi namwasi Allah na elimu yangu nilionayo, bado yule ni bora kuliko mimi. Wallahi huwezi kufanya kiburi. Lakini sasa wewe ukijiona wewe ndo wewe tena una Allah anasema innaka lan takhriqa al-ardha. Wewe ukifanya kiburi hata ukawa sasa unataka kudundika kama kitenesi, innaka lan tukhriqa al-ardha, jua huwezi kutoboa hii ardhi. Yaani wewe dundika udundikavyo, hii ardhi huwezi kufanya nini? Kuitoboa. Hata ukidundika ukaenda juu vipi, Allah asema walan tablugha aljibala tula, na huwezi kufikia ukadundika ukapita mpaka urefu wa mlima, huwezi. Utaishia tu pale kwenye lenta pale, na ukiangalia vibaya ukishuka chini unaumia. Sasa ndugu zangu, haya maasi ndiyo sababu ya matatizo yote tunayoyaona katika hii ardhi. Si ardhini tu hapa duniani, hapana. Kadhalika yale mabaya yatakayomkuta mtu baada ya yeye kufariki katika maisha haya, akaondoka katika haya maisha ya kidunia kwenda katika maisha ya barzakhi, kaburini, na baada ya barzakhi huko atakapokwenda, yale madhara yatakayomkuta ni kwa sababu ya maasi na madhambi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kutubia kwake yeye, innahu yaqbalu taubata ala ibadihi, sababu yeye huwa anakubali toba kwa waja wake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.